Mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Miraji Mtaturu ametunukiwa tuzo ya heshima na taasisi ya Tanzania Youth Elite Community kutokana na mchango wake katika usimamizi na utekelezaji wa miradi mbalimbali jimboni mwake. Akizungumza wakati wa kukabidhi tuzo hiyo, katibu mkuu wa taasisi hiyo Mwigulu Nyerere Shigela amesema lengo la kuanzishwa kwa tuzo hiyo ni kutambua mchango wa watu katika jamii ili kuwaongezea ari ya kujituma zaidi kuisaidia jamii. Amesema taasisi hiyo yenye makao yake makuu jijini Arusha tayari imetoa tuzo kwa watu mbalimbali nchini, ambapo mkoani Singida ni watu wawili pekee wametunukiwa tuzo hiyo, ambao ni Miraji Mtaturu, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, na kada wa CCM Sufian Nkui ambaye ameshinda tuzo hiyo kutokana na mchango wake wa kuisemea vizuri serikali.
Lengo la tuzo hizi ni kuwa motivate wabunge wetu na viongozi wetu. Yaani tunawapa ile motisha kishawishi, sababu kazi wanayoifanya sio nyepesi. Sasa nani akawape hii kitu ili waone kwamba wanafanya kazi? Tunadiriki kuwagusa watu kama hawa kina Miraji Mtaturu kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana. Sasa na wao wawe tayari sasa kupigana kwamba wajue kwamba kuna watu nyuma yao, kuna asasi za kiraia nyuma yao zinatazama na zinafahamu jitihada wanazozifanya. Matarajio ya tuzo hizi lakini ya taasisi yetu hii ni makubwa. Tunaona mwamko kwamba kwanza kwamba ni mkubwa wanavyopata watu hawa. Naamini mara baada ya Mtaturu kupokea hii tuzo leo atafanya zaidi ya hapa alipokuwa anapafanya. Kwa matarajio yetu ni makubwa, lakini hata matarajio ya watu ambao tumekuwa tukiwafikia yamekuwa ni makubwa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kupokea tuzo hiyo, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Miraji Mtaturu amesema ufanisi wake katika kusimamia na kutekeleza miradi mbalimbali jimboni mwake unatokana na uongozi makini wa halmashauri na wilaya ya Ikungi pamoja na ushiriki mkubwa wa wananchi katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
Kwa kumbe wakati unafanya shughuli zako kuna watu wanaona zile alama zako, wanaona ile nyayo zako, wanaona zile athari zako unazoacha kwenye jamii unaofanya kazi. Kwa hiyo nimeendelea kujifunza, kumbe unapofanya kazi fanya tu kwa bidii, huenda wewe ukawa ni msaada kwenye jamii ambayo unaiongoza. Ni vipawa anavitoa Mungu, huendi kununua dukani. Na kumbe umekarimiwa vipawa ili uisaidie jamii yako. Kwa wakati napokea tuzo hii, ninahimiza wenzangu wote tuvitumie vipawa vyetu tulivyopewa na Mwenyezi Mungu vizuri kwa faida ya jamii. Tuzo hii ambayo tumepewa leo, nasema hii tuzo imeandikwa tu jina langu, lakini tuzo ni kwa ajili ya Watanzania na wana Singida Mashariki wote. Tuzo hii sio yangu peke yangu, kwa sababu haya matokeo ambayo tumeyapata tulishirikiana pamoja. Tulishirikiana pamoja, tulishauriana pamoja na wengine tulituombea kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwa yale tunayoyalenga. Kama mlivyotoa taarifa hapa, ndugu zangu wa Tanzania Youth Elite Community, kwamba mlinifuatilia kwa muda mwingi nikiwa kiongozi katika nyanja mbalimbali, mkanipima nyinyi wenyewe, mkahisi kwamba ninapaswa kutunukiwa heshima hii. Sikufanya peke yangu. Ndio maana nasema tuzo hii ni kwa ajili ya Singida Mashariki, tuzo hii ni kwa ajili ya Wanaikungi wote. Kwa hiyo tujivunie mafanikio haya kwa pamoja. Lakini kama alivyosema katibu mkuu wa taasisi, hii tuzo itupe chachu ya kusonga mbele zaidi. Naomba nikuhakikishie katibu mkuu wa Tanzania Youth Elite Community kwamba tuzo hii imekuja kutuongeza mwendo. Tuzo hii itaendelea kutusukuma tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anafanya kazi vizuri zaidi. Kwa nini tunasema hivyo? Yeye ndio kiongozi wetu wa mbele. Yeye ndio tumemtanguliza mbele, ndio amiri jeshi mkuu. Tusipomuunga mkono tutarudisha nyuma maendeleo yetu. Kwa hiyo tuzo hii naomba nikuhakikishie imetuongezea chachu. Kama tulifanya kwa 10%, naomba nikuhakikishie tutaongeza nguvu za 80%, 90%.
Viongozi mbalimbali wa wilaya ya Ikungi ambao wameshiriki katika hafla ya kukabidhiwa tuzo hiyo Wamempongeza mbunge huyo kwa kupewa tuzo hiyo, huku akisisitiza kuwa amestahili kupewa tuzo hiyo.
Nyota njema ilianza kung'aa pale ilipokuwa ukawa mkuu wa wilaya ya Ikungi, tukaanza kupata neema. Niwe mkweli tu, uko Mheshimiwa Rais awamu ya tano Mzee wetu Magufuli enzi yake alikwambia tuko pale Singida mjini, akasema Mtaturu, naomba uniandikie mahitaji yote ya jimbo la Mashariki ikiwemo miradi ya maji. Ukapata miradi ya maji mingi, visima 20 kwa mara moja kwa mpigo. Kwa hiyo pale ndio nyota ya Ikungi Mashariki ilianza kumea na kupata fedha za miradi ukiwa mkuu wa wilaya. Lakini hivyo kwa mbunge tukaendelea kupata majivuno ama kujivuna huo bunge wako.
Ndugu zangu, anayeshukuru ni mtu anayetambua kile ambacho ametendewa katika. Kwa kweli tuzo ya leo imetusaidia sana wana Singida Mashariki kuona kwamba mbunge wetu kwa kweli amefanya kazi kubwa. Mimi ndugu zangu niseme, kama kuna mtu kwenye maisha yangu amenishawishi kuielewa serikali vizuri ni Mheshimiwa Mtaturu. Kwa mara ya kwanza kujua ofisi ya mkuu wa wilaya iko wapi ni wakati yeye ni mkuu wa wilaya. Ndio niliingia kwa mara ya kwanza.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.